Karibu katika maswali na majibu. Riwaya ni Nguu za Jadi. Tunapoendelea kudurusu kwa ajili ya kujiandaa kwa mtihani wa KCSE. Leo ningependa tuangalie swali lifuatalo. Fafanua madhara ya uongozi mbaya kwa kurejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Fafanua madhara ya uongozi mbaya kwa kurejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Alama ni 20. Mwanzo kuna kupanda kwa bei za bidhaa muhimu. Uongozi mbaya unapelekea kupanda kwa bei za bidhaa muhimu kwa wananchi wa kawaida. Uongozi wa Mtemi Lesulia unapelekea hali ngumu ya uchumi, na uchumi unageuka na kuwa mbaya kiasi kwamba wananchi wa kawaida hawawezi kumudu bidhaa muhimu zile ambazo wanafaa kutumia. Kwa hivyo uongozi mbaya unapelekea kupanda kwa bei za bidhaa muhimu kwa wananchi wa kawaida. Uongozi mbaya unapelekea ukosefu wa ajira. Ukosefu wa ajira, vijana wengi hawakuwa na ajira licha ya kwamba walikuwa wamehitimu kwa sababu ya uongozi mbaya. Viongozi hawakubuni au hawajabuni nafasi za kazi. Mtemi Lesulia hakuwa na shughuli ya kutafuta au kuhakikisha kwamba vijana wanapohitimu kutoka vyuo vikuu wanapata kazi ya kufanya. Hakuna mahali alishughulikia jambo hilo la ajira. Kwa hivyo kulikuwa na ukosefu wa ajira ni kwa sababu ya uongozi mbaya wa Mtemi Lesulia. Uongozi mbaya pia huendeleza mapendeleo. Uongozi mbaya ambao unaleta mapendeleo. Ajira chache zilizopatikana zilipewa watu wasiokuwa na ujuzi wala maarifa na zilitolewa kwa kujuana. Uongozi mbaya unaleta mapendeleo. Wakati watu wanapoajiriwa kazi, wale watu wanapewa kazi ni watu ambao wako karibu na mtemi, wale watu ambao wanajuana. Kwa hivyo huo ni uongozi mbaya. Uongozi mbaya tunaona unaleta mapendeleo katika ajira. Watu wanapewa kazi hata hawajahitimu, ni kwa sababu wanajuana na mtemi. Kwa hivyo huo ni uongozi mbaya. Uongozi mbaya huchangia vifo vya wananchi wa kawaida. Uongozi mbaya unachangia vifo vya watu, wananchi. Wagonjwa hospitalini walifariki kiholela kutokana na tabia ya viongozi kuwapa watu wasiohitimu kazi. Tunaambiwa vizuri kwamba watu ambao hawakuhitimu walifanywa wakawa ndio daktari. Mtu hajasomea udaktari lakini amepewa kazi ya udaktari kwa sababu ya upendeleo, kwa sababu ya ukabila. Kwa hivyo tunaona kwamba uongozi huo mbaya ulichangia vifo vya wananchi wa kawaida ambao walikuwa wanaenda kutafuta matibabu hospitalini, wanauliwa kwa sababu anayeshughulikia matibabu hajahitimu. Uongozi mbaya hulemaza elimu. Uongozi mbaya hulemaza elimu. Walimu wasiohitimu katika masomo waliofunza waliajiriwa na viongozi katika shule na hata vyuo vikuu. Tunaambiwa vizuri kwamba ni kwa sababu ya upendeleo. Walimu ambao walikuwa wanaajiriwa hawakuwa hata wamesomea ualimu. Mtu amesomea vitu ambavyo amesomea, lakini ni kwa sababu ya uongozi mbaya anapewa aende kufunza. Kwa hivyo wanalemaza elimu, ni kwa sababu uongozi huo hautilii maanani taaluma ambayo mtu ameisomea. Wanafanya watu masomo kulemaa. Uongozi mbaya Ni uongozi wa kikabila. Kabila la mtu lilikuwa ni kigezo cha kumpa au kumkosesha ajira kwenye majopo kazi. Majopo kazi kwa sababu ya hii uongozi mbaya, majopo kazi yanapoketi kuajiri watu wa wananchi wa Matuo, wanaangalia majina ya watu. Wanapopata kwamba hili jina la huyu mtu linamalizia na Ketwa, basi yeye hapati kazi. Kwa hivyo huo ni uongozi mbaya. Tunaona kwamba Wakule peke yao ndio walikuwa wanapata kazi katika haya majopo kazi, ni kwa sababu mtemi mwenyewe alikuwa Mkule. Hivyo huo tunaona ni uongozi mbaya, uongozi wa kikabila, uongozi wa kinasaba ambao unafanya wananchi wa kawaida kukosa kazi kwa sababu wanatengwa ni kwa sababu ya kabila lao. Uongozi mbaya huchangia umaskini. Ni kweli kwamba uongozi unapokuwa mbaya, wananchi wa kawaida wanabakia kuwa maskini. Wananchi wengi wa Matuo walifukarishwa na sera za ubaguzi na utabaka ambazo zilileta umaskini kwa wananchi wa kawaida. Uongozi mbaya huchangia uharibifu wa mazingira. Misitu ilikatwa na viongozi na majira ya msimu kubadilika, kiasi kwamba ikawa wakulima wanachanganyikiwa, wasijue wakati ni gani wa kupanda, ni wakati gani, kwa sababu mazingira yalipobadilika, sasa ilikuwa ni vigumu kutabiri ni wakati gani, ni msimu gani mzuri wa kupanda. Uongozi mbaya unachangia kwamba Mtemi Lesulia anaacha matajiri wanakata miti, wanakata msitu, mazingira yanabadilika, sasa inaleta shida kwa wakulima. Kwa hiyo huo ni uongozi mbaya. Kudhibiti rasilimali. Rasilimali muhimu kama vile maji ya mito ilielekezwa kwenye mashamba ya matajiri. Huo ni uongozi mbaya. Matajiri waliweka mito ikaelekea mashambani mwao. Kwa hivyo watu wa kawaida hawangeweza kufikia haya maji. Huo ni uongozi mbaya. Kusambaratika kwa uchumi. Uongozi mbaya unasababisha kusambaratika kwa uchumi. Uchumi ulisambaratika kwa kasi sana kutokana na uongozi mbaya wa Mtemi Lesulia. Uongozi mbaya unapelekea kutoaminika na wananchi. Wananchi hawawezi kuamini kiongozi ambaye ana uongozi mbaya. Watu walikosa kumwamini uongozi wa Mtemi Lesulia kwamba walinda usalama walipokuja huku pale kuwachunga wale wakimbizi, walikataa. Waliwakataa kwa sababu hawawaamini. Wanajua kwamba hawa askari wanatumiwa vibaya na serikali. Kwa hivyo watu walikosa kuamini walinda usalama kwa kuwa walikuwa wakitumiwa vibaya na serikali ya Mtemi Lesulia kuwadhulumu. Hivyo tunaona kwamba uongozi mbaya unapelekea wananchi kutoamini hata wale watu ambao wanatoka kwa serikali. Kuna mambo mengi tu unayoweza kuzungumzia katika uongozi mbaya unapozingatia riwaya ya Nguu za Jadi. Kuna hata utabaka. Uongozi mbaya unapelekea utabaka. Utabaka kiasi kwamba tunajua wale watu ambao walikuwa ni matajiri walikuwa wanaishi majuu. Wale watu ambao hawana chochote, maskini hohehahe, wanaishi wapi? Majahani. Wengine wanaishi Matango. Watu ambao wanaishi Matango ni watu ambao hawajiwezi kifedha. Wengine wanaishi Pondamali, ni watu ambao wameteseka sana na pombe. Naona huu ni uongozi mbaya. Kiongozi anafaa kuhakikisha wananchi wake wote wanaishi sawasawa.